Ndio nimekuja hapa leo, mbali na yale tulifanya mwaka uliopita na ile tulifanya mwaka hiyo ingine, sasa mwaka huu tena tuko na pesa milioni 550 ya Embu ambayo itatusaidia kuunganisha familia 6,000 zaidi kwa huduma ya stima. Na leo pale Embu Town naenda kulaunch program ya manyumba 6,700 kuunganishwa na stima. Kabla ya Novemba mwaka huu tutakuwa tumemaliza hiyo kazi, ndio tuweze kutafuta pesa ingine tuongeze, ndio watu wengi wazidi kuunganishwa na stima, tuondoe giza, tuweke mwangaza, ndio shetani ahame. Si nyinyi mnajua shetani anapenda mahali iko giza. Si tuweke mwangaza, tuondoe giza, shetani afanye nini? Shetani ahame, sio? Ama niaje watu wa Embu? Si namna hiyo? Hiyo ndio kazi ya pili mimi nimekujia. Kazi ya tatu mimi nimekujia hapa Embu ni mambo ya barabara, si ndio? Mliniambia kwamba mnataka barabara kutoka Kiritiri kule iende mpaka Kiambere. Hiyo barabara sasa kandarasi tayari tumetangaza na tumeweka pesa. Hiyo barabara tutawajengea kwa sababu ni haki yenu na ndio itatusaidia kuinua uchumi wa sehemu hii. Vile vile mlituuliza barabara kutoka Gashoka kule chini kwenda mpaka Gashuriri. Pia hiyo barabara tuko naye pesa yake sasa, contractor amepatikana, hiyo barabara tutawajengea. Sawa sawa, tunakubaliana. Alafu kuna barabara ingine mmetuambia ya kutoka PI kuja kule kuja Mashanga. Lakini sasa wacha mimi niwaeleze. Hiyo barabara nimeambiwa ni kilomita 40 na ngapi? Na 5. Na sijapata pesa ya hiyo barabara, sijui mtaniombea. Si ndio? Nimepata kwa sasa, nimepata milioni 100, nataka niwatengenezee kwanza hiyo barabara iwe inapitika. Si ndio? Alafu sasa mniombee niende nipange ile ingine, si ndio? Ili budget ya mwaka unaokuja mimi nitafute pesa niweke pale ndio tuanze kuja kujenga hiyo barabara yenu. Kwa sasa mimi nataka hiyo barabara iwe ni barabara ambayo inapitika, muweze kuendesha, kwa sababu nasikia ndio inawasaidia kwa mambo ya kilimo na kuwatafutia soko. Si namna hiyo? Vile vile tumekubaliana na nyinyi ya kwamba wale wanaofanya biashara hii kilimo tunafanya, kama hakuna mahali soko ya kuuza mazao yetu ya shambani, itakuwa ni matatizo makubwa, si ni kweli? Na ndio sababu hiyo hapa Embu tunawajengea soko mpya 7 hapa Embu, kwa sababu soko ni ya muhimu, si ndio? Na huyu mjumbe wenu anajua soko tumeanzisha, mheshimiwa, si ndio? Makutano iko soko Kiritiri, mimi nitawajengea soko kwa sababu tunataka mama mboga afanye mahali biashara, mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima. Na hiyo soko itatusaidia kuhakikisha kwamba mazao yetu inapata mahali ya sisi kuuza, na pia wale wanafanya biashara pale tunataka iongeze biashara yetu, tuweke cold room, tuweke usafi, tuweke maji, ndio biashara iendelee, kina mama waendelee, wakulima waendelee. Tumekubaliana watu wa hapa watu ya hapa Kamburu, tumekubaliana, mnasema tuendelee na hiyo kazi. Na mimi nataka niwaulize, kwa sababu elimu ndio inaleta usawa kwa taifa letu. Mtoto wa Kenya asikose nafasi ya kusoma. Na ndio sababu mumeona serikali tumeajiri walimu 76,000 kwa miaka miwili, kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Pale kwa elimu ndio usawa inapatikana. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Ni kweli ama si kweli?
Ile mtihani inafanywa, mtoto wa rais na mtoto wa mamboga wanafanya mtihani the same, si namna hiyo? Hapo ndio tunapata usawa, ndio tuende Kenya pamoja. Na ndio sababu hiyo wakati mliniambia ninyoroshe CBC na niajiri walimu zaidi na nipange mambo ya funding ya university, hiyo mambo yote tumeweka taratibu ya sawasawa. Tumenyorosha CBC, walimu tumewaajiri 76,000, na vile vile tumehakikisha kwamba funding model inahakikisha ya kwamba watoto kutoka jamii maskini wanapatiwa basari hadi 90% ndio wasome university na TVET kama watoto wa Wakenya wengine. Tumekubaliana? Na jana nimesema ya kwamba wale watu wa Controller of Budget wameambia counties ati wasitoe basari kwa watoto wetu wanaosoma. Lakini nimewaeleza mambo ya masomo ni kazi ya national government, lakini national government haiwezi kufanya kazi hiyo peke yake. Tunataka tuunganishe national government na county government katika mambo yetu ya elimu. Na ndio mimi nimesema waziri wa elimu na Council of Governors waketi chini wiki ijayo wakubaliane tutengeneze ile concurrence inahitajika, ndio watoto wa Kenya wanaolipiwa na counties basari waendelee kulipiwa, kwa sababu hakuna watoto wa Kenya wa national na hakuna wa county. Watoto wa Kenya ni watoto wa Kenya wote. Tumekubaliana jameni? Si tunataka watoto wetu wasome na tunataka wapatiwe basari, hasa wale wenye jamii chini kidogo, tusaidie kila mtu, ndio kila mtu apate, kila mtoto apate nafasi ya kusoma. Sasa wewe Ses na wenzako magavana mketi chini next week tukubaliane, ndio muendelee kupatiana basari, watoto wetu wa Kenya wasome. Tumekubaliana jameni, watu wa Kiritiri? Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka tuletewe fitina? Tuendelee na kazi? Tuendelee tusiendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee. Sawa sawa. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Embu, tumekubaliana. Mimi kama kiongozi wa taifa letu la Kenya nimesema ya kwamba Mungu anajua ni kwa sababu gani jamii zote ziko katika taifa letu la Kenya. Hakuna jamii iko Kenya kimakosa. Mungu ndio alipanga tuwe sisi wote hapa. Na kazi yangu kama kiongozi wa taifa ni kuunganisha jamii zote kutoka pande zote, kutoka kaunti zote. Watu wa Kenya wakae pamoja ndio tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo, tuondoe chuki, tuondoe ukabila, tuondoe migawanyiko, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani jameni? Si inasemekana umoja ni nguvu? Munasema tuungane ama tutengane? Niunganishe Wakenya wote kutoka jamii zote, kutoka pande zote, tushughulike na mambo ya maendeleo, tusomeshe watoto wetu, tushughulike na kilimo, tuunganishe stima, tujenge barabara, tuweke maji, Kenya isonge mbele. Hebu nione wala sema kazi yote. Jameni, tumekubaliana, si ndio? Kuna wengine wanasema ati tugawane, ati hawa ni wa kabila hii, sijui hawa ni wa kabila ile, chama hii, sijui chama gani, sijui pande hii, sijui mlima, sijui kwa lake, sijui kwa ocean. Sasa tukienda hiyo barabara, si Kenya hii itasambaratika? Ah, hiyo maneno hatuwezi, tusikubali kabisa hiyo maneno. Ama namna gani jameni? Mnasema tuunganishe Kenya ikuwe moja na tusukume maendeleo kabisa. Na unajua siku ya siasa itakuja. Saa hizi ni saa ya kazi, ama namna gani? Si saa hii kila mtu ashughulike na ile kazi amepatiwa. MCA ako na kazi yake ashughulike, mjumbe ako na kazi yake ashughulike, gavana ako na yake ashughulike, mimi niko na yangu nishughulike. Siku ya mtihani ikifika, si nyinyi ndio mtasahihisha? Ama namna gani jameni? Si ndio? Ama namna gani? Si nyinyi ndio mtamark kila mtu, mnasema huyu amepita mtihani aendelee, Huyu ameanguka mtihani aende nyumbani. Basi tunasonga mbele na Kenya. Ama namna gani, watu wa Embu? Tumekubaliana tuendelee namna hiyo. Saa hizi ni saa ya siasa ama ya kazi? Saa hii ni saa ya siasa ama maendeleo? Tushughulike na maendeleo. Bas, mimi niko hapo. Wacha nichukue nafasi hii nimuulize naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki awasalimie.
Haya, Mbeere South oye! Kamburu oye! Murearo, Murearo Kaire, Mugeni, Murega. Wacha nione kwa mkono wale wamefurahi Rais William Ruto amefika hapa leo. Leo ni leo, msema kesho ni muongo. Rais amefika hapa na amekuja hapa kwa sababu ya maendeleo yetu, si namna hiyo? Hii maji sehemu hii ya Seven Forks Dam imekuwa ni hifadhi ya maji ambayo inatumiwa kutengeneza stima ambayo inaenda kila mahali katika jamhuri yetu ya Kenya, lakini watu wa hapa hawajapata maji ya kutosha, hata kama hizi damu ziko hapa. Ni kweli? Ni kweli. Ndio rais akaona hii Kamburu Dam itolewe maji ipatiwe wananchi wa area hii ili wapate maji katika nyumba zao. Vile vile pale Kiambere amesema maji ya Kiambere isaidie hiyo sehemu, si namna hiyo? Amesema vile vile Masinga itumike kwa sababu ya maji kwenda Mwea na Makima. Si rais amefanya kitu kizuri? Hii Mbeere South ipate maji. Jambo la pili, rais ako hapo kwa sababu ya stima, kwa sababu stima nyingi inazalishwa hapa sehemu hii, lakini pia kuna nyumba za majirani wa hii area hazina stima ya kutosha. Baadaye leo rais atakuwa anazindua mradi mkubwa wa kusambaza stima katika sehemu zote za Embu County ambazo bado hazina stima, ikiwemo Kamburu na Mbeere South. Na kwa hivyo rais atakuwa anaanzisha program ya last mile connectivity, 580 million shillings to connect 6,700 households. Nyumba 6,700 zitawekwa stima, ikiwemo mashule na zahanati. Rais aendelee na hiyo kazi, aendelee asiendelee? Aendelee kujenga masoko, kutuundia barabara, kutuwekea stima na maji. Ya mwisho, kwa sababu ya masaa, ni kwamba sisi tunaunga mkono rais aendelee kuunganisha nchi yetu ya Kenya, kwa sababu hakuna jamii ambaye ni mgeni hapa Kenya. Jamii zote, kabila zote ziko na haki kuwa Kenya, na hii Kenya ni nchi moja, na tusipochunga tunaweza haribu umoja wetu, tupate matatizo kama nchi zingine vile zimepata matatizo. Mnaunga rais mkono aunganishe nchi yetu ya Kenya? Rais mnamuunga mkono aunganishe nchi yetu ya Kenya? Na mimi niseme hivi nikimalizia, nikiwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, kazi yangu ni kazi mbili. Ya kwanza, hiyo amri rais ametoa mambo mingi, amesema ifanyike, mambo ya stima, mambo ya maji, amesema idara mbalimbali sifanye mambo fulani. Mimi ndiyo mtu yake ya mkono kwenda kutafuta mawaziri, PSS na wafanyikazi wa serikali wale wanahusika kuhakikisha amri ya rais imetekelezwa. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Si namna hiyo? Ama mnafikiri kazi yangu ni ingine ni gani? Si ni kusaidia rais kusukuma barabara zetu, kusukuma maji na stima. Kuna kazi ingine ya deputy president? Si ni mtu ya mkono ya rais?
Na si ni kazi kubwa sana hiyo ya kusaidia rais? Si is a big job. Kwa hivyo wale wanatuambia ati sisi ati tupiganishe kelele watu hapa na kuchochea wananchi kuleta uhasama, wakome na waambiwe sisi tunajua kazi yetu. Si namna hiyo? Kuna watu walikuwa wanachochea watu hapa na kupiganisha wananchi kelele. We have no time for divisive politics. The time we have is to build Kenya. And as the principal assistant of the president, my business is to expedite the development of Kenya, including the development of Embu, Mbeere South, and other parts of our country. Si namna hiyo? Wapi wale wanasema wataunga rais mkono waendelee na hiyo kazi? Wacha sasa nichukue nafasi hii kwa ufupi niite gavana wa Embu County atusalamie, Cecily Mbarire.
Hoye! Kamburu hoye! Yani ni mwaoka ũguo mumirire mambere mathaa ma mukei. Asanti sana kwa kufika. Your Excellency sir, nataka kukushukuru kwa kurudi hapa. Ulituahidi wakati wa siasa kwamba agenda number 1 ya mbele kwako itakuwa ni maji, ya pili ni maji, ya tatu ni maji. Na leo tumejionea na macho yetu, na tunaambia waliye na macho afanye nini? Aone kwamba hiyo jani ya kuhakikisha Mbeere South iko na maji imewezekana. Ni weka wega, ni weka wega. Umesema pia utaenda huko Kiambere uanzishe the second intake, ndio watu wa Kiambere ward waweze kupata maji. Nataka kukuomba pia kule Masinga Dam tuweke intake ingine, ndio watu wa Mwea na Makima waweze kufikiwa na maji pia, because they are part of Mbeere South, Mheshimiwa Rais. Pia nataka kukushukuru kwa hiyo barabara zote umesema, na nataka kukuomba nenyivetie kama tafadhali uhakikishe hizo lami zimetengenezwa. Tunataka ifike huko Kiambere. Tunataka hiyo ingine ya PI Mashanga ambayo inasaidia watu hii KIPE iwezekane, ndio watu wa Mbeere South for the first time wasikie wako kwa serikali ndani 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 zaidi. Finally, Your Excellency, nataka kukushukuru kwa zile masoko umetujengea Embu County, na nataka kukuambia hiyo market ya Kiritiri is a very very big market. Tafadhali tuwekee market mpya hapo, watu wa Kiritiri wapate mahali ya biashara. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, nataka kukushukuru kwa sababu ulituma timu yako kutoka Nairobi ije iangalie vile tutasaidiana county na wewe kutengeneza hospitali yetu ya Kiritiri ifike level 4 hospital. Your Excellency, I'm only requesting from you, Your Excellency, kama nimenyenyekea kama chairman wako, tafadhali give me 100 million ya hiyo hospitali ya Kiritiri ndio tuweze kuinua. Finally, Your Excellency, wacha nikukushukuru kabisa Your Excellency. Mheshimiwa Kionjo, wacha tu Mheshimiwa Rais asikie hii. Mimi nimekuomba 100 million saa for Kiritiri level 3 ndio tuinue itoke hapa chini iende juu vile ulikuwa unatuambia. Bottom kwenda juu. Hiyo tu 100 million, Your Excellency. Finally, I want to thank you kwa sababu kuna kiti ambayo ilikuwa yetu hapa na nilikuwa na hofu kwamba unaweza kasirika upeleke kwingine, lakini umeturudishia kiti ya waziri na umetupatia waziri Ruku. Huyu jamaa, Your Excellency, huyu ni jamaa wa maana sana, na akiwa Mbeere North, Mheshimiwa Ruku, ukiwa Mbeere North pia wewe ni wa Mbeere South, wewe ni wa Runyenjes, wewe ni wa Manyatta. Uketi hapo na usaidie Mheshimiwa Rais.
Na kwa sababu umepatiwa Ministry ya Public Service, tunataka Huduma Center Kiritiri na Chicago. Hao watu waache kwenda mpaka Embu Town. Andu akwa nĩ twetĩkanĩria nĩ mũkũnyitĩrĩra thirikari na mwĩrire nĩ mami wenyu no ũcio wacurie goti kwa nyũkwa nĩ kĩũ? Baba wenyu no ũrĩkũ? Baba wenyu no ũrĩkũ? Hebu nionyesheni kwa mubarikiwe sana, mubarikiwe. Alafu huyu jamaa angate wetu kakwingurania Mutharaka, Mumbere na Muyembu angate tuti kindu kimwe. Kwi mundu kamuretera thina yake ava mumuthikiririe. Ni mukunyitirira Professor Kithure Kindiki moniai na njara. Asanti sana, mubarikiwe. Thank you.
Nitawa introduce for you, for you, for you, for you. Na ili MC nitamu introduce. Haya, thank you. Wacha tusikie Mheshimiwa Muriuki, Mheshimiwa Mbeere South. Haraka haraka.
Okay, thank you, thank you, thank you. Ah, thank you, thank you, thank you, thank you. Ngoja kidogo. Asanteni sana. Asanteni sana. Thank you, thank you. Your Excellency, the President, Dr. William Samoei Ruto, the Deputy President, Professor Kindiki, the MPs who are here, tuko na wajumbe wengi sana hapa, PSs na wale viongozi wote wamekuja. Habari yenu watu wetu? Muri aro ndiamwirie nugauka ringi riu ndari baba. Ah, thank you. Atiriri, gwi karombo kainagwo atiriri, nĩ mũgeci atĩ gũtirĩ mũndũ ũtendete gwĩka atĩa kwendwa. Your Excellency, we nthini wa ngũrũ ambotigana. Your Excellency, Your Excellency, aya tũmwire guegue gũtirĩ ũtendete kwendwa, wana niĩ nĩmendete kwendwa, wanake nĩwendete kwendwa, endwa wega kwĩũke gũtara kwanĩra kena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũrana. Hallelujah! Hallelujah! Thank you. Rĩu rĩ nawe wa ndagĩka ĩno, kwa sababu safari ni mrefu, nitasema mambo mawili matatu bila kurudia yale yamesemwa na president na deputy president. Yale mambo mlikuwa mmeomba president, simeajibu yote. Tulikuwa tumeomba maji, hiyo ndio ilikuwa number one, na hiyo ametimiza. Hata mradi itaisha before time. Number two, tulikuwa tumeomba mabarabara na mmesikia hiyo yote mmepewa. Lakini wakati tulikuwa tunaongea na His Excellency, kama vile nawaambianga, tunaenda tunaketi tunashauriana mambo ya mbele, niliwaambia iko pahali iko na shinda, pahali inaitwa Ngandure, pale tunatoa mawe inaenda Embu County mpaka huko Central, pale tunatoa changarawe, hapo iko shinda. Nikamwambia barabara ya Kiritiri kwenda Ngandure kwenda Meka na kwenda Gachorere iangaliwe. Na His Excellency amesema amesikia. Mwegua nwegua. Haya, hiyo ingine nimemuomba sana watu wa Kiambere mwigũkũ mwenako Kiambere, Kiambere, Kiambere. Your Excellency, watu wa Kiambere wanasema wapewe ACC. Wamekaa sana, ni division ilikuwa created kitambo na ikupewa ACC. Your Excellency, na kuomba upewa watu wa Kiambere ACC ndio akuwe na huduma ya karibu. Ya mwisho, ya mwisho, ni muramuona ũyũ, ni muramuona, ni mwĩci ũrĩa twĩkĩte.
Aramuvere arari kwa interior sublocations nyingi muno na locations nyingi muno. Ni woriko uyu mukethereri kuria arari gaka ni getu uyu ni wetu ti wa kuvoya. Akiuma Nairobi akavĩtũkĩra gũkũ akĩmũkethagia. Alinisikiza na ametupea hizo locations mingi, sublocations mingi, na nikamwambia yeye ndiye atakuja kulaunch hiyo mradi yake ya sublocations na locations. Nimukamwamukira kwi mundu ukamuruma mwi vakuvi. Thank you, thank you very much.
Mheshimiwa. Cha sasa tafadhali naomba tu tufupishe please, kwa heshima ya rais. Waheshimiwa, Mheshimiwa Senator Mundigi.
Asanti Rais wa Kenya na kushukuru kwa sababu katika mlima ulifanya vizuri sana, ukachukua mtoto wetu akawa deputy wako kwa hii kipindi. Kwa hivyo tunasema asanti Profesa Abraham Kindiki Kithure, ni mtoto wetu, ametoka hapa kilomita 50 na tumepata ule mtu tutakuwa tunatuma kwako. Ya pili, umetupatia maji na ni vizuri sana. Tunakuomba mambo ututafutie soko huko nje, kwa sababu sisi watu wa Mbeere South ajenda yetu, kilimo yetu, nikiwa vice chairperson wa agriculture, ni mambo ya miraa stroke muguka. Ya pili, mambo ya barabara umetimiza vile mimi na leaders wengine tulikuja kwako na umefanya. Ya mwisho, mimi unajua rais rafiki wangu, mimi ni mtoto, ni mtu yako wa mkono. Wakati nilikuja pale tuliongea na wewe, kuna shule iko hapa inaitwa St James, St Mary's ACK Nyangwa, na tukakubaliana utatusaidia na basi. Hao watoto wametaabika sana kwa sababu boys wako na basi 5. Kwa hivyo na kuomba sitalete, ni wewe utakuja kulete. Mambo ya Kiritiri Health Center tuliongea na wewe na kuomba vile gavana amesema pesa yetu haitoshi, umsaidie uweze kuendelea mbele. Ya mwisho nataka tuseme tusikirie serikali ya William Ruto kwa kipindi ya miaka 10. Asante. Kaba mundi twekaga atia? Kaba mundi twekaga atia? Kindiki ni wetu, ni wetu, mkono wa Kindiki na president wetu. Asante.
Double N. Wapi makofi ya Double N?
Asanti sana Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Ningeomba tu nisikize kama mama county kwa sababu tumefika hapa. Githe tutiokire. Mimi sitarudia yale ambayo president amesema na deputy president na governor kwa sababu ameongea kwa niaba ya watu wa Mbeere South, ndeto cia maji, ndeto cia thitima na ndeto cia barabara. It is only in Mbeere South, Your Excellency, mahali hatuna hata kilomita 1 ya rami. Teo mai gũkũ gũtirĩ barabara ya rami tema. Kwa hivyo Your Excellency, na naomba tu nisikizwe kwa makini. Gavana, naomba tu nipewe nafasi ndio president anisikize. Tondu ndiraria cia barabara icio nĩ cia rua. Nĩ tũramenya gwĩ kĩndũ gĩtagwa Inua Jamii Program. Andũ arĩa makũrire maina mĩaka 70 kwambata mavecagwa mbeca cia ũkũrũ ngiri ciigana, ngiri ciigana. Nĩrenda kwĩra president hĩndĩ ĩyo ĩngĩona mbeca amuongerere ikinya naĩ ngiri ciigana, ikinya naĩ 5,000. Number 2, Your Excellency, hĩndĩ ĩrĩa twekaga mass registration ya andũ a mĩaka 70, andũ a mawathe PWD matiandĩkwa kwa mari placagwa. Through your office, Your Excellency, naomba tu kuwe na mass registration ya PWD. Ya mwisho, Your Excellency, in Mbeere South, in Mbeere North, Runyenjes na Manyatta, kwina kindu twitaga gender based violence. Na Nitwavoete rescue center, Your Excellency. Niliomba rescue center last year na bado nakuomba tu kwa unyenyekevu utupatie rescue center, wale ambao watu wataathirika na gender based violence wapate pahali pazuri pa kwenda, si ndio? Luka mwiso pio mundu wa mukumbu nukiragirua tiguoi? Wa mukumbu niwikaga atia? Njamba ĩno nĩ ya mũkũmbũ tiguoi? Mũgĩkĩria mũgeka atia? Mũkamũkĩragĩria na mũtikamenere karangi ta rũkũngũ, tiguo? Tũtikamene karangi ta ndũĩ. Asanteni sana, Ngai amũrathime na amwĩke wega.
Na Your Excellency, the President of Kenya na the Deputy President na wengine wote wageni walioko hapa na arĩa tũkire ithuothe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko na bahati sana. Kwanza, Your Excellency, nikushukuru sababu kwa mara ya tatu umekanyanga hapa kwetu. Nakumbuka kama mwaka ujayo, mwaka uliopita ulikuja hapa ukatuahidi mambo ya maji, na maji imefanya nini? Si tuko nayo? Sio ni kitu ya maana sana. Hiyo ingine, the same same ward hii ya Mavuria, tulikuwa na His Excellency hapa tukifungua the KIPE pamoja na Her Excellency the Governor. Si inaendelea pia? Hiyo ni mambo yote ya kushukuru. Na pia nimesikia ukisema ya kwamba zile barabara zote ulituahidi pia zinaendelea kufanya. So sisi, Your Excellency, kuna kitu moja tunasema. Number one ni kusema hapo kwa serikali sisi hatutoki. Tunaendelea kusupport hii serikali mpaka 2032. Na ni sababu umefanya kitu ya maana sana mpaka ukatuwekea ndugu yetu hapo, His Excellency the Deputy Governor Professor Kindiki. Tunajua Deputy President, na tunajua ya kwamba hata kitambo the president awe the president, he was the deputy president of Kenya, si ni kweli? Kwa hivyo pia deputy president wa Professor Kithure Kindiki akiwa pale kwa mlango ni kumaanisha 2032 pia si tutaingia wapi? Kwa ile mlango. Hiyo ni kitu ya maana sana, Your Excellency. Na pia umetuongezea pia ukatuandikia waziri anaitwa Ruku. So hiyo mambo yote, Your Excellency, tunashukuru. Na hiyo mambo ya stima kabisa kabisa ikija hapa Embu na Mbeere South, ukumbuke sana upatie huyo MP wetu transformer mingi, sababu hawa watu wa hapa hawana stima. Ikuje kwa wingi na tutashukuru sana. Tunasema asante kweli. Tuonyeshe president kwa mkono. Asante sana, asante sana, tunashukuru.
Pia MCA wetu. Basi mimi niko na maneno mawili ya kumalizia. Huyu mjumbe wenu Bwana Muriuki aliniambia kuna division inaitwa Kiambere ilitolewa, lakini karibu miaka 10 hakuna ACC. Na aliniambia juzi, nikamweleza ya kwamba nikikuja Mbeere South nitakuja na ACC wa Mbeere Division. Sasa huyu kijana anaitwa Kirimba Nyambu. Yeye sasa ndio ACC kutoka leo wa Kiambere Division. Sawa sawa. Si munaona ni kijana barubaru. Atawezana na hiyo kazi, sio? Bas kijana, sasa twende kazini. Sawa sawa. Ya pili, mimi vile vile niko na mawaziri wangu hapa. Niko na waziri Rebecca Miano, anafanya kazi mzuri sana ya kujaribu, simama hapa waziri, ya kujaribu kupanga mambo ya sehemu hii kwa mambo ya utalii. Anashirikiana na county government yenu na atarudi hapa mpaka ipatikane mambo ya utalii hapa Embu County. Mpigeni makofi. Niko na huyu Eric Muridhi, Huyu ndio waziri wangu wa mambo ya maji. Na huyu kijana, si mnaona ni kijana tena? Huyu kijana ndio sasa amepanga hii mambo yote ya maji na ni engineer. Sawa sawa. Sasa wewe kijana, waziri wangu, panga maneno ya hawa watu ikae chonjo, si ndio? Hapa vile vile niko na waziri wangu mwingine anaitwa Geoffrey. Huyu Ruku, yaani hata kwa kimo peke yake huyu mtu anatosha ama atoshi? Nikasema huyu mrefu wacha aende apangane na mambo ya public service, na yeye pia ndiye atasimamia vijana wa NYS, na yeye pia atanisaidia pia kwa mambo ya special programs. Huyu muungwana anatosha ama atoshi? Aendelee asiendelee? Wangapi wanasema huyu Ruku anatosha? Bas, wewe Ruku sasa wacha kutukupange kwanza huko bunge mpaka ni sign karatasi yako bas, alafu kuje ongee na wananchi. Hapa niko na leader wetu wa majority, Mheshimiwa KIMANI ICHUNGWA.
Watu wa Mbeere hamjambo? Asante Rais, yangu ni public participation. Ati yangu ni nini? Si unajua huko bunge kila sheria, katiba inasema lazima ama kazi yote ya bunge lazima kuwe na public participation. Na rais ametupea mbunge wa Mbeere North akuwe waziri mteule. Sasa akifika bunge, nataka mniambie tupitishe ama tusipitishe? Huyu Ruku tupitishe? Aendelee kufanya kazi na rais. Na nyinyi watu wa mbele mtaendelea kumshikilia na wakiwa na rais na Profesa Kithure Kindiki. And Your Excellency, let me tell you, mbele ya watu wa Mbeere, hawa ni watu wa maana. Mbeere South, Mbeere North na Embu County, sababu walisimama na sisi sana wakati wa uchaguzi. And it is only the people of Mbeere, the people of Embu, and the people of Kenya who can say whether President William Ruto is competent enough to be president. And the mere fact that President William Ruto is the president of Kenya today, that is a vindication that he is competent, he is capable to move Kenya forward, and those who doubt it should come to Mbeere and ask the people of Mbeere. Au sio? Si nyinyi ndio mnajua competence ya mtu? Unajua kuna wengine wanatishia, nitasimama president, ikifika uchaguzi unatoroka. Mwingine ukisimama unapata kura mbili. Sasa kama mimi nikisimama president, mnaona nikipata kura ngapi saa hii? Si itakuwa kama tatu? Eh? Si kuna wengine hapa hapa pia namna hiyo. Lakini wakifika Nairobi kiburi mingi, oh, William Ruto should not be president. William Ruto is the president of the Republic of Kenya, courtesy of the people of Mbeere, the people of Embu, and all the people of Kenya. Wewe rais, endelea na kazi yako, usisikize kelele, kelele zoea, endelea na kazi.
Haliachi kutika. Debe kama haina kitu ndani yake ni kelele tu, ama namna gani? Hapa niko na waheshimiwa wengine, lakini kwa sababu ya masaa tuko na deputy governor wetu jameni. Huyu deputy governor wetu wa Embu, mpigeni makofi. Hapa niko na Mheshimiwa Karemba, mbunge wetu wa Runyenjes. Simama hapo Karemba. Hapa niko na mbunge Lindikiri kutoka kule Buuri, kule Meru. Niko na ndugu yangu Daktari Mwiti, mbunge wa Imenti South. Niko na ndugu yangu Kiunjuri, mbunge wa kutoka Laikipia. Niko na huyu bwana Kobole, huyu Kobole ni MCA wetu senior. Na niko na MCAs wengine wengi. Jamani MCAs kujeni hapa. Huyu ni MCA wetu, mpigeni makofi. Very good. Huyu Tadball MCA wetu. Huyu muungwana, makofi. Huyu mama, makofi. Ehe, Huyu sasa mtu ya ACC, sasa uko na ACC wewe, si ndio? Asante sana. Tuko na mama wetu, asante sana. Tuko na mama mwingine kutoka kule Runyenjes. Tuko na mama anasimamia kina mama hapa, asante sana. Tuko na MCA huyu mama wetu, mpigeni makofi. Na huyu muungwana mpigeni makofi, asante sana. Na sisi wote jameni, na huyu muungwana mwingine mpigeni makofi. Na huyu mrembo, ala, tuko na dunia mzima ya MCA hapa. Na huyu mama pia MCA wetu, na huyu mama pia MCA wetu. Basi watu wa Embu tumekubaliana jameni. Huyu Karinda ameniambia ya kwamba hospitali ya hapo Keretere tufanye bottom up. Ama mmesema tufanye namna gani? Tuchape bottom up. Haya, nimesikia, nitaenda kuipangia hiyo bottom up. Hapa niko na chairman wangu wa Dairy Board, mpigeni makofi, si ndio? Si tumepatia hawa watu wote, kila mtu ashikilie mahali. Na huyu pia alikuwa deputy governor wenu, sasa ni chairman wangu wa NSSF, mpigeni makofi. Na huyu pia Njagagua ni chairman yangu ya bank, mpigeni makofi. Na huyu mzee wangu Bwana Gituai, mzee wetu, asante sana, mpigeni makofi. Thank you very much. Otherwise, watu wa Embu, bas ambayo huyu muungwana aliniuliza nitatumana wewe wapi huyu mtu anaitwa Kimani Ichung'wah, wewe ndio mtu ya bunge. Sasa wewe mtu ya bunge, nitakupatia bas mulete na huyu Mundigi kwa hiyo shule hapo. Basi asanteni sana, Mwathani amurathime. Mungu awabariki sameni.